Nasi tunauaga mwaka wa 1446 Hijria, tukipokea mwaka 1447. Ni wajibu kwa Muislamu kujiona ametoka wapi na amesimama wapi na anataka aende wapi, hasa tunapozungumzia urafiki wake pamoja na Allah Jalla Jalaluhu na mtume wake na Qur'ani. Ukiuangalia mwaka uliopita, mazuri mangapi ambao umeyafanya, lakini pia mabaya mangapi ambayo umeyachuma. Inatakiwa Muislamu daima wa abada, kwa kadri miaka inavyoendelea, isiwe ni idadi au namba ambayo inabadilika, bali pamoja na kubadilika namba za miaka yabadilike maisha yake, aboreshe uchamungu wake, aboreshe imani yake, aboreshe urafiki wake pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala isiwe ni manamba yanakwenda, yeye yupo vile vile, bali huenda akawa mbaya zaidi ya vile alivyokuwa mwanzo. Katika hadithi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora watu yule ambaye atakayerefushiwa umri wake au umri wake ukawa mrefu, lakini katika umri huo akafanya mema mengi, akajaza mengi katika maisha yake. Wa sharru nnasi, na mtu mwovu, mtu mbaya kabisa, mtu mwenye shari, man tala umruhu, ni ambaye atakayekuwa umri wake ni mrefu, wa saa amaluhu, lakini pia amali zake, matendo yake, umri wake unavyozidi haumzidishi isipokuwa uovu na maovu.
Maana vitendo vyake vikawa.
Huyu ni mtu mbaya sana. Kwa hivyo tadarak, jiwahi haya maisha yaliyokubakia, tengeneza, kwa sababu ukitengeneza yaliyobaki katika maisha yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe yaliyopita na atakutengenezea yajayo, utakuwa utakaotubia na wakaamin na wakatenda matendo mema, fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Basi hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabadilishia uovu wao kuwa ni hasanat au mema. Na kwamba unajidhibiti katika mwaka huu uwe mtu tofauti, aliyekuwa ana taksiri, ambaye amekaa mbali na Allah aboreshe urafiki pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aliyekuwa mwema asitosheke na wema ambao alionao, basi bali azidi katika wema, kwa sababu almu'min la yashba'u min al-amal as-salih hatta yakuna muntahahu al-janna. Muumini hatosheki, hashibi na amali njema mpaka hakikishe kwamba mguu wake wa kwanza unaingia peponi. Mkono kwa mkono hadi peponi. Zingatia, kullu amin antum bikhair.
Salim Zanzibar, nuru imani yako. Salim Zanzibar, nuru imani yako.